Kiumbe cha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake.
Ndio.
Vile tumekuelezea,
Ndio Saint.
tunakwenda na wewe moja kwa moja mpaka mahali ambapo mwenzako yuko.
Ndio. Ndio nasikiliza Saint.
Ukiona kiumbe cha Mwenyezi Mungu amejihami vizuri kabisa kufanikisha kazi ambayo aliweka ahadi.
Ndio. Ndio.
Mlifanikisha kumleta na ako tayari kufanya hiyo kazi vile mlitaka. Basi Petero, nataka uongozane na sisi moja kwa moja mpaka pale ambapo tutakwambia tumefika,
Ndio. Ndio.
ndiposa tutakwambia kipi cha kufanya.
Ndio.
Nikidhani umejaa katika maombi na umeomba kwa imani, kwa sababu muda umefika, na utadhihirisha kwamba kama una imani au hauna,
Ndio.
kwa sababu ndugu yako tayari, ingawa kuna wajinga karibu 6 ambao wamemzingira, ila leo hao wajinga wote wanaenda kuangamia leo,
Ndio.
na leo ndio mwisho wa mateso ya ndugu yako. Basi ningeomba ongozana na sisi moja kwa moja tuweze kwenda mahali ambapo unahitajika.
Ndio. Ndio Saint, nimeweza kukusikiliza.
Petero, itabidi uwe makini zaidi,
Ndio, ndakuwa makini.
sababu katika msitu huu unahitaji ujasiri wa kutosha, na lazima tukamilishe kile ambacho
Ndio.
ndio maana aliweza kuambia familia.
Ndio nakusikiliza clone.
Itabidi uwe mwenye makini zaidi.
Umakini wako na imani
Ndio.
itakuongoza katika hii safari.
Ndio.
Jambo lingine,
Nakusikiliza Saint.
muhakikishe amepata matibabu kwa haraka, kwa wakati unaofaa,
Ndio.
ili aweze kutibiwa.
Subiri, nadhani unasikia kile ambacho kinaendelea.
Ndio nasikia kile ambacho kinaendelea.
Itabidi uwe makini zaidi,
Muda umetimia,
lakini usiwe na wasiwasi.
usitetemeke.
Asiwezi kuwa na wasiwasi Saint.
Hii sio sehemu salama. Kuna vitu ambavyo hata familia ambayo uko nayo haifai ione.
Sauti ya Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Sidhani unaviona.
Ndio.
Haifai mtu avione kwa sababu ni vitu vya ajabu. Ni vitu ambavyo vinafaa tuviondoe kabla ya masaa.
Ndio. Ndio. Haya. Naona.
itabidi uoneshe familia kile ambacho kinaendelea.
Ndio najaribu kuwaonyesha. Naona wajinga wajinga. Saint.
Ndugu yako ndio huyo.
Ndio namuona.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, fanya kazi yako.
Kai, haki Mungu linda watu wote. Haki Mungu tulinde haki. Tulinde haki.
Kidogo.
Ndio clone. Haki clone, fanya kitu. Ndugu yetu asiweze kuuliwa.
Hey, haki Mungu tulinde. Yehova weza kutulinda, Yehova weza kutulinda.
Tulia, kiumbe cha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake.
Ndio. Na washinde katika jina la Yesu Kristo. Hao wakora. Washinde katika jina la Yesu. Washinde katika jina la Yesu. Hawataweza faulu. Washinde katika jina la Yesu. Washindwe. Shinde katika jina la Yesu.
Naomba unisikilize, unisikilize kimakini.
Ndio Saint.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu anamaliza kazi yake huko.
Ndio.
Na wewe hakikisha unajiweka katika maombi,
In the mighty name of Jesus Christ.
kwa sababu ndugu yako tayari utampata, ila inafaa ujiweke katika maombi.
Weza kutulinda Yehova. Ndio. Ndio Saint.
Naomba mwache kiumbe cha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake,
Ndamwacha.
aweze kumleta ndugu yako vile inavyofaa,
Ndio.
kwa sababu mimi siwezi jua ni kipi ambacho anakifanya. Nikidhani unanisikiliza, basi nifuate, twende njia sahihi ambayo inafaa tumchukulie ndugu yako.
Ndio nakusikiliza Saint. The mighty name of Jesus. Weza kutulinda Yehova. Weza kutuliza.
Njia ambayo tulienda na wewe sio sahihi, fuate twende njia sahihi.
Ndio. In the mighty name of Jesus Christ. Weza kutulinda Yehova. Najua uko na sisi. Weza kutulinda Yehova na damu ya Yesu Kristo.
Tulia imani yako Petero, kwa sababu
Niko na imani. Niko na imani Saint.
kuna vitu ambavyo haviendi sawa.
Ndio.
Nikidhani unanisikiliza,
Nakusikiliza Saint.
kiumbe cha Mwenyezi Mungu anamaliza kazi yake
Ndio.
na mwisho umepatikana. Wacha nikafungue njia.
Ndio. In the mighty name of Jesus Christ. Yehova weza kututia nguvu.
Eloi, Eloi, Eloi.
Ile shetani ibilisi ambaye anajaribu kuvuruga ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Eloi, Eloi, Eloi. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Naomba unifuate kwa utaratibu
Ndio Saint.
na utaratibu wa makini zaidi.
Yes, Saint. Niko na imani. Niko na imani.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kazi gani ambayo umeifanya?
Katika jina la Yesu niko na imani.
Nimeweza kukata kichwa chake.
Vile unavyojua, mimi haifai nisonge mahali ambapo kuna damu. Ungengoja nimchukue mwenzetu ili uweze kumaliza kazi yako. Hii ni kumaanisha unanizuia nisisonge mahali ambapo yuko. Kwa hivyo mimi siwezi songa mahali ambapo kuna damu, na unajua vizuri zaidi kwamba huwa sihusiki na kumwaga damu. Kwa hivyo sina uhakika kama nitasonga mahali ambapo Clarence yuko.
Usiwe na hofu Saint Emmanuel.
Kulingana na masharti ambayo tuliwekewa, haifai nisonge mahali ambapo kuna damu, hata iwe nini, sitasongea. Bali ningekuomba kiumbe cha Mwenyezi Mungu umlete ndugu huyo kando na hiyo damu, ili niweze kumkabidhi kwa Petero.
Ndio Saint, kile ambacho nasema ndiyo nakifanya. Lakini kuna jambo ambalo bado sijaweza kulikamilisha. Kwa maana Bigi ambaye ndiye amekuwa akileta mazoeano haya, lazima nifanye kama jinsi nilivyomfanyia mwenzake. Nataka mwili huu niuache mahali hapa, Maana najua mwenzake ataenda kumuita ili iwe funzo na kumuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anasema, wala hakuna yote ambaye ana uwezo wa kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ghadhabu sana Saint Mwenyezi Mungu, maana pia mwenzako mwili wa Saint Joseph una majeraha makali zaidi, maana hata damu ambayo anazungumzia Saint, najua huwezi ukaiguza damu ya mwili wa Saint mwenzako
Weza kutulinda katika jina la Yesu.
ambao umekatwakatwa
Weza kutulinda Yehova.
damu, maana inatiririka, lakini usiwe na shaka, kwa sababu najua maisha yake yapo kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu.
Basi kama tatizo ni huyo Bigi, huyu ni mtu ambaye itabidi tukae chini, kwa sababu ni mtu ambaye anaumiza watu vichwa, na itakuwa ni ngumu kama hatutakaa chini kuzungumza na kuweka kikao na mtume, ili awe ni yeye mtu pekee ambaye atamaliza huyu Bigi, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akisumbua kila wakati, na kulingana na mfumo wenyu wa kufanya kazi, ningekuwa na uwezo wa kumaliza basi ningemwaga damu yake, lakini kwa sababu sina uwezo, hiyo kazi ni yako, unaweza ukamwaga damu,
Saint wa Mwenyezi Mungu, hata kama sitakuwa muhusika katika kazi hiyo, lakini nataka niwe shahidi wa kushuhudia damu yake au kifo chake Bigi, kwa sababu ya madharau alionayo. Lakini kuna jambo ambalo nataka kumwambia ndugu yako, nataka kumwambia Petero,
Ndiyo clone.
kabidhi Beka, akisha kuwa waweza kumsaidia aweze kupata matibabu ya kutosha,
Ndiyo. Ndiyo, nimekusikiliza clone.
kwa sababu hali ambayo aliyo, kama jinsi ambavyo Saint alisema, kazi yetu ilikuwa ya kuweka ulinzi na kuokoa mwili wake na maisha yake, lakini kazi nyingine tunawachia nyinyi,
Ndiyo.
mtabidi mfanye kazi hiyo.
Nimeweza kusikia clone.
na mnaifanya kwa ujasiri na kwa umakini zaidi.
Ndiyo.
Kitu kingine kuongezea, mkae mkiwa macho na huyu Bigi, kwa sababu mmeshaua chawa wake.
Ndiyo Saint.
Chawa wa Bigi amesha kufa,
Namuona.
na mmemaliza tu kunywa maji, bado hamjaguza ugali. Haya ni maji ya kunawa, hamjaanza kumega ugali, kwa sababu Bigi ni ugali ambao umelala miaka 50, ambao hata ukiukula umeoza, na ukiukata na mkono unaweza umia mkono wewe mwenyewe, umekauka kama jiwe. Muwe makini na huyu Bigi, kwa sababu atawaangamiza muda wote.
Tutakuwa makini Saint.
Wazungumzie wenzako ukiwa nao pamoja na huyu ndugu yenu, baada ya kumtoa hospitalini, awe makini zaidi na mahali ambapo anatembea. Muhakikishe mmejaa katika maombi, msiranderande ovyo ovyo na kuachana nyuma, kwa sababu hii ndio fursa pekee ya kutengeneza uhusiano wenyu na kuleta amani yenyu na kuwaleta nyinyi pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Msiachane, kwa sababu Mungu ndio muumba. Hata yeye mwenyewe hakuacha wanafunzi wake 12 nyuma, alisimama nao mpaka dakika za mwisho. Kwa hivyo nyinyi bado ni wanafunzi wa Mungu. Mwenyezi Mungu bado anawapenda. Msiachene kwenda njia tofauti tofauti, muwe kimoja mpaka siku ya mwisho.
Tutakuwa kimoja.
Wakati ambapo Clone anakuletea mwenzako Clarence, naomba umkabidhi katika maombi
Ndiyo.
na uhakikishe umemwombea, kisha umkimbize hospitalini. Waambie huyu ndugu yako ambaye amekusaidia pale kuleta gari, umkimbize ndani ya dakika 5 peke yake, vile nilikueleza.
Ndiyo. Ndiyo, tutamkimbiza.
Dakika 5 zisipate kama bado mko barabarani, zisipate kama mko hospitalini, ili aweze kupona.
Ndiyo.
Nikidhani tumeelewana.
Tumeweza kuelewana Saint.
Petero na mavazi,
Ndiyo. Niko.
manake kakako katika hali ambayo aliyo ni aibu sana kuonesha uchi wake.
Niko na mavazi.
Basi mkabidhi mavazi hayo ili aweze kumvalisha.
Sawa.
Na uwe makini.
Takuwa makini.
Harakisha, muda uturuhusu.
Harakisha.
Mpe kiumbe cha Mwenyezi Mungu hayo mavazi aweze kumvalisha. Hiyo nguo haifai. Kama
Kosa. Labda
hauna hizo nguo, basi itabidi aende tu vile alivyo.
kwa nini? Itabidi tumbebe hivi.
Mbebe vile alivyo. Kwa sababu hata hao binadamu ambao wanaona uchi wake ni binadamu ambao wana uchi.
Ndio.
Hakuna binadamu ambaye aliletwa duniani na mavazi.
Ndio.
Kila mmoja aliletwa uchi. Nashangaa sana kuona binadamu mnazikwa mkiwa na mmevaliwa nguo. Na Mungu Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani mkiwa uchi. Mbona mnarudi mbinguni mkiwa na nguo? Kumaanisha mna kiburi, hamumpendi Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana mnaenda na nguo. Mnaona kile ambacho aliwapatia hakikuwasaidii, ndiposa mnavaa mavazi. Hata sisi katika maombi tunavaa hizi vazi za maombi pekee, ila wakati ambapo tunatoka katika maombi hauwezi tuona. Nikitoa hii nguo, nikitoa ile vazi ambalo nimelivalia la ushirikiano wa Mwenyezi Mungu, hauwezi tuona hata kidogo. Basi ndugu yako nenda kabidhiwa Petero, naomba mweke katika maombi kabla ya kuondoka.
Ndio. In the mighty name of Jesus Christ.
Kisha umemwombea, sababu kazi yetu tumeikamilisha, imebaki kwenyu.
Ndio.
Mhakikishe mmepata jinsi ya kumpeleka hospitalini na jinsi ambavyo mtamfanyia matibabu.
Ndio. Ndio.
Basi ndugu yako analetwa nyuma yako, kaweze kumtibu, kaweze kumfanyia kila kitu ambacho anahitaji ili aweze kurudi sawa.
Ndio. Ndio.
Nikidhani tumeelewana.
Ndio Saint. Tumeelewana Saint.
Basi jambo la mwisho, ongea na familia, waje katika maombi.
Yeah. Ndio.
Kuna wakati wa shida na kuna wakati wa raha, kuna wakati wa kivuli na kuna wakati wa jua, kuna wakati wa kunyesha na kuna wakati wa kiangazi.
Ndio.
Tafakari mama ambaye nimeweka, sahau kuomba, sababu Mungu ndiye aliwapa mdomo wa kuomba.
Ndio Saint. Ndaomba Saint.
Kinywa ni cha Mwenyezi Mungu na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Petero, mpeleke mwenzako hospitalini, muda unaisha, na ukaweze kubarikiwa.
Ndio. Acha nimpeleke. Family. Ni saa family. Aki please mkumbuke tu kutuweka into prayers tafadhali please. Tafadhali. Acha nishughulikie Beka niweze kumpeleka hospitalini.